Kumiliki eneo zima la Kiev. Urusi.
Au Urusi. Umeona sasa?
Sema hii ndio itakuwa lengo letu. Hapa kutoka tutasema tumetimiza lengo. Kumiliki Kiev.
Na nani moja ya interview au moja ya mahojiano ambayo aliifanyia Putin. Unajua Putin haamini kama Ukraine ni nchi. Yaani Putin haamini Ukraine kama ni nchi.
Nchi.
Anaamini Ukraine ni sehemu ya Urusi. Kwa sababu za kihistoria, za kiusalama. Kuna maeneo hapa duniani yanakuwa yana maslahi makubwa ya kijiografia, ikiwemo Ukraine, ikiwemo Venezuela, maeneo kwa mfano ya Cuba, Taiwan. Kutazama maeneo ambayo yanaitwa kitaalamu yanaitwa ni pin state, yani ni maeneo ambayo ya kimkakati. Mtu ambaye ana udhibiti wa hayo maeneo anakuwa na nguvu ya siasa kijiografia. Kwa sasa hii vita ukitazama sio vita ya kawaida. Imebadilisha sana uchumi wa kimataifa, imebadilisha sana wa mataifa kuweza kuwekeza katika usalama, ukitazama imebadilisha sana mtazamo wa kidunia, sawa, kuhusu hizi global issue. Kwa sababu leo tunapozungumza nchi za Ulaya zimeweza kuwekeza katika bajeti ya ulinzi baada ya vita ya Urusi na Ukraine. Leo tunapozungumza mafuta yamekuwa ni silaha duniani. Leo tunapozungumza watu kufanya ile dhana ambayo inaitwa expansionism imekuwa ni sehemu ya msingi duniani. Kwa hiyo kwa kweli hii vita inatishia sana. Vita ya nyuklia inatishia sana hata vita tatu ya dunia, kwa sababu ni tishio kubwa zaidi. Akifanya uchaguzi tu, kwa sababu atakiwa afanye uchaguzi. Na Trump alimwambia kwamba unatakiwa ufanye uchaguzi kwa sababu anajua akifanya uchaguzi, uchaguzi utauingilia na watamngoa. Wakishamngoa sasa atamweka kiongozi ambaye atakuwa na msimamo wa wastani, hii vita itaisha kesho.
Miaka 4, swali linaweza likawa ni kuna matarajio ya hivi karibuni kumaliza.
Matarajio hakuna kwa kweli. Tumesikia walikutana Saudia, wamekutana Qatar, Trump akakutana na Zelensky, akakutana na mmoja na nchi za Ulaya, akakutana na Putin.
Putin.
Lakini kwa mfano mazungumzo ya jana, Putin anasema wazi kabisa kwamba tunakaa kwenye meza ya mazungumzo, lakini ya maeneo sio sehemu ya mazungumzo.
Yani malengo yangu ni yale yale.
Yani ya maeneo ambayo nayashikilia mimi, Luhansk, Crimea, Kherson, Sui, Zaporizhia, sio sehemu ya mazungumzo. Kwa hiyo tuzungumze kuhusu mambo mengine. Lakini mpango kwamba eti Urusi iweze kuiachia maeneo sio sehemu vile ya mazungumzo. Kwa hiyo sasa hauwezi kuona future ya kufikia makubaliano kwa sababu kila upande na majibu yake mfukoni. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufikia hiyo mutual agreement.
Bana sawa, wewe endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966. Nitakuja kusoma ujumbe wako, lakini pia tuandikie kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio kwa maoni yako pale.